Aca, niĩ ndakora hĩte.
Wakazi wa kijiji cha Kayole katika eneo la Naivasha waliraukia taarifa za msururu wa uporaji ambao ulitekelezwa na jambazi sugu ambaye amehangaisha kwa siku nyingi pamoja na wenzake usiku kucha. Na hapo ndipo walikata kauli ya kumsaka jamaa huyo almaarufu Mashete hadi wakamtia mikononi na bila kusita wakamtia moto. Mashete alifumaniwa akiwa na rundo la nguo na nyama ya nguruwe ambazo alipora usiku. Wenyeji walielezea jinsi Mashete alivyohangaisha kwa visa vya ujambazi ikiwemo ubakaji, wizi wa mabavu na hata mauaji.
Kwa watu wametusumbua sana, hata tukienda town hatuwezi enda nyumbani. But nao mkono wa Mungu sasa umefanya kazi.
Sema sio vizuri kuua, lakini ukiona mwananchi amefika pahali anaua, ni sababu pahali analia asikizwe na asaidiwe, watu wamekataa kuwasikia. Na nikisema hivi, wale walinda usalama wanajijua hao ni akina nani.
Katika ukanda wa Pwani, mamlaka ya utozaji ushuru nchini KRA imetoa magari 21 yenye thamani ya shilingi milioni 30 ambayo wamiliki wake wameshindwa kutoa stakabadhi za usajili kulingana na sheria. Naibu kamishna wa KRA anayesimamia eneo la kusini mwa Pwani, Nicholas Kinoti, amesema magari hayo yatachunguzwa zaidi na iwapo yatapatikana kupitisha miaka inaruhusiwa kuingizwa nchini yataharibiwa mara moja. Kinoti aidha amesisitiza kuwa operesheni hiyo itaendelea hadi wamalize bidhaa zote zinazoingizwa nchini kimagendo. Aliyekuwa waziri wa uchukuzi na miundo msingi Michael Kamau bado anaandamwa na kesi ya ufisadi inayohusu kandarasi ya ujenzi wa barabara iliyogharimu shilingi milioni 30 ambayo aliidhinisha wakati akiwa ofisini. Hii leo maafisa upelelezi walivamia nyumba yake mtaani Karen, Nairobi, wakiwa na nia ya kumkamata na kupata ushahidi zaidi kwenye kesi hiyo. Hata hivyo, Kamau alijifungia ndani, jambo lililofanya maafisa wa usalama kushindwa kumkamata. Hatimaye baba na mwanawe wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Narok baada ya kushambuliwa na simba. Mzee Opokuyo pamoja na mwanawe walikuwa kwenye harakati za kutafuta mifugo wao waliokuwa wametoweka zizini. Ni hapo ambapo waliamua kujitosa vichakani kuwatafuta, lakini kwa bahati mbaya wakamfumania simba huyo akiwala mifugo wao na hapo akawashambulia. Moses Waweru, Citizen Nipashe.